Naam, ni mimi tena msimuliaji wako Hebel Samuel wa Vibe Story. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment katika chaneli yetu ili kuonyesha kwamba tunaenda sambamba. Story yetu inaenda kwa jina la Broken Heart. Kumbuka mwandishi na msimuliaji wako ni mimi mwenyewe Hebel Samuel. Baada ya Angel kushtuka sana alipojitambulisha mtu yule aliyekuwa amempigia simu, Angel alimuuliza kwa ukali sana, nani kakupa namba yangu? Kisha alikata simu na kusonya kwa hasira sana. Anet alimuuliza, kunani tena Angel? Ah, siji bwana lako lile. Sijui hata nani kalipatia namba yangu. Angel alimjibu Anet huku akionekana ni mtu mwenye hasira sana. Lakini Angel, jaribu hata kumpa nafasi ukamsikiliza, huenda akawa kweli ana hisia juu yako. Anet alijaribu kumshauri Angel, lakini bado Angel alionyesha hali ya kutokuwa tayari kwa jambo hilo. Sekunde zilizidi kusonga, dakika zikaenda na masaa pia yakachukua nafasi yake. Hatimaye majira ya jioni yalipofika, Angel na Anet walipokuwa wamejipumzisha, usiku huo ulikuwa mrefu sana kwa Angel. Alikuwa ni mtu mwenye mawazo, akiwa anatafakari sana, akiwaza na kuwazua kuhusu maneno aliyoambiwa na Clinton. Ilifika hatua Angel uvumilivu ulimshinda na hata kudondosha machozi, huku akijisemea moyoni, Angel, jaribu kumwamini hata kidogo. Najua unampenda sana, lakini unaogopa kuumizwa. Jaribu, jaribu, jipe imani. Jitahidi basi Angel. Mpe japo nafasi ya mwisho katika moyo wako. Huenda akawa ndo tegemeo lako la mwisho. Sawa Angel. Alizidi kujipa imani, huenda kweli Clinton atakuwa kweli ni ana mapenzi ya dhati kwake. Alipangusa machozi yake huku akivuta shuka ili kujipumzisha. Hatimaye ilipofika asubuhi, baada ya kuamka, walifanya kazi zao za kila siku na kujiandaa ili kuelekea chuoni. Siku hiyo Angel alionekana ni mtu mwenye huzuni sana na mwenye mawazo mengi yaliyokuwa yakimzongazonga katika akili yake. Hata alipofika darasani aliishia kulia tu bila hata ya yeye kujua kinachomliza ni nini hasa. Marafiki zake walipomwona Angel yupo katika hali hile, hawakusita kwenda kujaribu kumliwaza na hata kujaribu kumuuliza labda chanzo nini mpaka awe na hali kama ile. Lakini Angel hakuweza taka kuambia rafiki zake tatizo lake, bali alitikisa kichwa tu, kushoto kwenda kulia na kulia kwenda kushoto, kuashiria kuwa hakuna tatizo lolote lililokuwa likimtatiza. Baada ya marafiki zake kujitahidi kumliwaza na kumbembeleza kidogo, Angel alianza kurejea taratibu katika hali yake ya kawaida. Ndipo alipoamua kumwagiza rafiki yake Anet akamweleza Clinton kwamba baadaye amtafute, anataka kuongea na Clinton mambo machache. Hivyo Anet alifanya kama alivyoagizwa, na masaa yalipofika, basi Clinton hakusita kumtafuta Angel. Habari yako Angel? Clinton alimsalimia Angel na kumuuliza, kunani, mbona unaonekana una huzuni sana leo? Angel alimjibu tena Clinton kwa kutikisa kichwa chake kulia kwenda kushoto na kushoto kwenda kulia, kuashiria hakuna tatizo lolote. Wahenga walisema Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Basi nami sina budi kutia ukomo hapa. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii yameandikwa subscribe, afu kisha bonyeza kengele itakayojitokeza. Baada ya hapo, toa comment yako, like video yetu ili tuende sambamba. Asanteni.